Hapa viwanja vya Nyakabindi, mkoa wa Simiyu, tukiwa katika sherehe zetu za Nane Nane za mwaka 2020. Nimepita mara nyingi katika ukaguzi wa mabanda yote yaliyoko hapa katika viwanja vya Nane Nane. Kwa ujumla, mimi binafsi kama katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo nimeridhishwa sana na maandalizi yaliyoandaliwa kwa mwaka huu. Ni kwamba kwa mtu yeyote ambaye bado hajafika hapa katika viwanja hivi, ninamsihi kwa nguvu zote kwamba aweze kufika hapa. Kuna mambo mengi anaweza akajifunza, na nimeiona kabisa Nane Nane ya mwaka huu 2020 ni tofauti kabisa na Nane Nane zote zilizotangulia. Kwa nini? Kwa maana kwamba watu waliokuja hapa kwa ajili ya kuja kutufundisha kuhusiana na elimu yoyote kuhusu habari za kilimo pamoja na teknolojia mpya ya kilimo pamoja na habari zote zinazohusiana na ujuzi, ni wazi kabisa kwamba watu wamejiandaa vizuri, na sisi tunaamini kabisa kupitia hii Nane Nane ya mwaka huu wakulima, wavuvi pamoja na watu wote wanaojihusisha na ufugaji wa mifugo watapata elimu na teknolojia mpya. Na hapa ukija katika viwanja hivi utajifunza mambo mengi, lakini zaidi tunaangalia mnyororo wa thamani wa mazao yetu kuanzia katika hatua za mwanzo kabisa za hatua ya mbegu. Na hapa tupo tumekuja na makampuni mengi yanayouza mbegu, lakini pia tunazo taasisi zinazohusiana na udhibiti wa mbegu. Kwa hiyo wanamfundisha mkulima kwamba kabla mkulima hajafikia hatua ya kwamba akapande nini, lazima kwanza aangalie ubora wa mbegu yake. Lakini haitoshi tu hivyo kuangalia ubora, lakini pia tunafundishwa namna bora sasa ya kuweza kuandaa mashamba tuweze kupanda kwa kufuata mistari. Lakini na zaidi pia hilo linaenda sambamba na kujua aina ya udongo ambao mtu anatakiwa sasa kujua tabia ya udongo wake kabla hajaamua kufanya kitu chochote. Haya mambo yote yapo hapa ndani yanaenda kufundishwa, lakini pia wanatufundisha tena pia kutumia zana bora katika kilimo chetu. Kwa kawaida imekuwa tumeonekana kwamba huko awali wananchi walikuwa wakifanya kilimo chao kwa kutumia mazoea, lakini sasa ukija hapa kwenye viwanja utafundishwa sasa njia bora, namna gani tuache kilimo cha mazoea tuje kwenye kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo wananchi nawasihi kila mmoja aliyeko huko aweze kuja hapa, atafundishwa matumizi ya mbolea, namna ya kuandaa shamba lake na mazao gani aweze kupanda katika aina gani ya udongo uliopo hapa nchini. Na hayo yote zaidi tunalenga pia na kuangalia namna gani sasa mkulima akishapanda mazao yake, namna gani sasa anaweza kutumia njia bora na njia tofauti za kutumia palizi. Zipo njia zingine za kutumia kemikali ambazo ni njia rafiki kabisa, ambapo mwananchi badala ya kutumia jembe la mkono au majembe mengineyo anaweza akatumia kemikali na akaweza kuweza kufanya njia zake za palizi. Lakini sio hilo tu, kuna mambo mengine pia tunajifunza namna gani unapokuwa unayatunza mazao yako. Kama pale inapotokea kwamba mazao yameshambuliwa na wadudu wasumbufu, zipo njia na njia zingine za asili kabisa ambazo haziathiri mazingira, zipo hapa wanatufundisha wataalamu wetu. Lakini pia zipo njia za kutumia kemikali ambazo zinakuwa ni kemikali rafiki kwa maisha ya binadamu. Kwa hiyo wananchi tunawakaribisha waje waweze kujifunza hizo njia, lakini pia watafundishwa mbinu nyingine zaidi kwamba unapokuwa unavuna mazao yako basi yasiweze kupotea wakati unapokuwa unafanya mavuno, kwa sababu uzoefu umeonyesha kwamba kuna kiasi kikubwa cha mazao huwa yanapotea njiani mwananchi anapokuwa anavuna, maana yake kutoka shambani mpaka kufika sehemu ya kuhifadhi. Lakini pia kuna elimu pia wananchi watapata kuhusiana na uhifadhi wa chakula. Zipo njia tofauti ambazo mwananchi sasa anafundishwa jinsi ya kuhifadhi chakula chake. Kikubwa ni nini? Kikubwa pia tunapambana na tatizo ambalo limejitokeza siku za karibuni, ambalo ni tatizo la kuwa na sumukuvu. Sumukuvu ni nini? Sumukuvu ni sumu ambayo inatokana na kuvu. Na kuvu hii maana yake ni fungus inayotokana na mwananchi kutohifadhi mazao yake katika hali ya usalama na hali ya ukavu. Inapotokea umehifadhi mazao yako katika swala la unyevu, ndipo hapo tunapata sumu. Na inapotokea sasa ukala ile sumu, basi mara nyingi binadamu anapoteza maisha. Sasa sio hivyo tu, lakini pia ukija hapa katika viwanja vya Nane Nane utajifunza pia na namna ya kuongeza thamani ya mazao yako. Maana tunataka mazao yako yanapokuwa yametoka shambani, lakini pia yaweze kuongezwa thamani. Badala ya kumwacha mwananchi anakuwa anauza mazao yake ghafi. Tumeona kwamba hiyo inampotezea mwananchi pato lake kubwa. Lakini pia hapo ukijifika na uwanja wa Nane Nane utajifunza na utaweza kupata njia nzuri ya kuweza kupata masoko ya mazao yetu tunayozalisha. Kikubwa ambacho tunaweza kuwasihi wananchi ni kwamba ukizalisha mazao yako kwa wingi na pale unapokuwa una uhakika wa masoko, Sasa hapo inakuwa mkulima wetu hatujaweza kumsaidia. Kwa hiyo tunawafundisha wakulima wetu namna bora, namna ya kupata masoko, lakini sio hivyo katika swala zima la kilimo tu, tunaangalia pia habari ya mifugo. Wanapokuwa wanafuga mifugo yao waweza kuwa na mifugo bora. Tunamshawishi zaidi na mwananchi na kumshauri ili kusudi awe na mifugo michache ambayo inakuwa na tija zaidi kulikoni kuwa mwananchi sasa baadaye anageuka kuwa mtumwa kwa mifugo yake. Tunahitaji waje hapa wajifunze habari ya mifugo, mifugo michache inayoweza kuwa na tija. Na sio hivyo tu, tunafundisha na mbinu zingine namna mwananchi kuweza kuwa mvuvi akiwa nyumbani kwake. Anakuwa na sehemu ndogo anapoweza kuweza kufuga samaki wake kwa njia za kisasa zaidi, na ambapo sasa ile njia itamweza kumsaidia kuweza kupata pato. Lakini sio hivyo tu, atapata pia samaki kwa ajili ya matumizi yake. Lakini mwisho wa mwisho ni kwamba anapokuwa anatumia samaki, tunaamini kabisa kwamba tutapata sasa kizazi chenye watu ambao sasa wanakuwa na lishe bora. Na tatizo limejitokeza kwamba tumekuwepo na mikoa ambayo inazalisha chakula kwa uzuri zaidi, lakini hiyo hiyo tena mikoa ndio unakuta sasa watu wanakuwa sasa na udumavu zaidi. Sasa udumavu unatokana na nini? Unatokana kwamba wananchi hawapati chakula bora. Sasa tukija kwenye mabanda haya Nane Nane tutajifunza namna bora sasa ya familia kuwa na chakula bora. Unazalisha chakula ambacho na wewe mwenyewe unakuwa unakitumia. Lakini zaidi yapo mambo mengi ambayo binadamu atajifunza. Tunawakaribisha wananchi, labda nitoe wito wangu wa mwisho kwamba Nane Nane ya mwaka huu tulitegemea kumaliza kitelete chetu tarehe 8 mwezi wa 8, lakini imempendeza zaidi waziri wa kilimo kwamba ametuongezea siku mbili zaidi. Tutakuwepo hapa hapa Nyakabindi mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 8 kwa ajili ya maonesho haya Nane Nane. Nitumie fursa hii kwa yeyote ambaye hajaja asijione kama amechelewa. Nafasi bado ipo, tunawakaribisha wananchi, njooni mjifunze mengi na wala hamtajutia nafsi yenu ya kuja kutembelea hapa. Asanteni sana.